Put your hands together as we welcome the man of God,
Piga makofi tunapomkaribisha mtumishi.
Bishop Julius Laizer. God bless you, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kusalimu kwa jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Mungu na akubariki.
May God bless you.
Tumpe Bwana makofi ya juu.
Put your hands together for Jesus.
Piga makofi juu ya kichwa chako.
Lift up your hands and put your hands together for Jesus.
Piga makofi juu ya kichwa chako.
Lift up your hands and put your hands together.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya Bishop na mama na wengine pale.
Put your hands together for Bishop and Mama.
Makofi hapa hapa hapa. Aha. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hebu jishangilie mwenyewe na wewe.
Put your hands together for yourself.
Okay. I want to teach you something new today.
Nataka ufanye jambo jipya leo.
When somebody tells you to just clap for yourself,
Mtu anapokuambia jipigie makofi,
then you come like a cock.
alafu unafanya kama jogoo.
Jogoo. Twende. Jipigie makofi mwenyewe. Hapa, hapa ndio.
Fanya kama jogoo.
Hallelujah. Tumpigie makofi Bishop pamoja na mama. Yesu makofi yake. Wewe mwenyewe hapa. Mungu akubariki, asante.
May God bless you. Thank you.
Unaweza kukaa.
You may be seated.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Kipekee namshukuru Mungu
I thank God
kwa siku ya leo tofauti kabisa kwangu
for this day, which is very special to me,
na kwa kambi hii ya viongozi.
and this camp of leaders.
Lakini pia namshukuru sana Bishop Olam na mama
I thank Bishop Olam and Mama
kwa upendeleo mkubwa sana kwa ajili yangu.
for the great privilege to me.
Kwa kuwa kwa kweli sikustahili,
I was really not worthy,
lakini Mungu amewatumia.
but God has used them.
Nanyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu kusema asante.
I humble myself under the mighty hand of God to say thank you.
Na mimi nasema pia asante kwa watumishi wengine ambao wametangulia mbele yangu,
I say thank you also to those servants of God who has gone ahead of me,
ambapo Mungu amewatumia kwa ajili ya kazi hii kubwa.
by which God has used them for this great work.
Nakushukuru pia na wewe kwa kuja.
I thank you also for coming.
Wangapi walikuwepo hapa mwaka jana?
How many people were here last year?
Oh, okay. Wangapi naomba nione ambao hawakuwepo?
And those who were not here last year, there are many.
Ya, ni wengi. Kwa hiyo naamini Mungu amesema na wewe vitu vingi kabisa.
I believe that God has spoke to you so many things.
Basi Mungu akubariki, tuendelee na masomo.
May God bless you. Let's continue.
Na leo tutamuona Mungu.
And today we will see God.
Nasema leo tutamuona Mungu.
I say today we will see God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kitabu cha Ayubu
In the book of Job,
mlango wa 10
chapter 10,
na mstari wa 12.
verse 12.
Umenijazi uhai na upendeleo, na maangalizi yako yamenilinda roho yangu. God has granted me life and favor, and your visitation had preserved my spirit.
Thou hast granted.
Hilo ndio andiko letu la semina hii
This is our scripture of this conference,
ambayo Bwana amempa mtumishi wake.
which God has given his servant.
Nasi tumekuja tusikie mengi kutoka kwa Bwana.
And we have come to hear so much from the Lord.
Ayubu anasema Bwana amenijalia uzima
Job says that the Lord has given me life
na kibali,
and favor.
na kwa kunitembelea kwako umehifadhi roho yangu.
By his visitation, he has preserved my spirit.
Actually hiyo ndio translation ya kwangu. Translation is tafsiri, okay? Is it tafsiri? Yeah. Tafsiri ya kwangu kutoka kwenye Kiingereza.
That's my translation from English.
Kwa sababu ya Biblia hapa inasema na umenijazi uhai na upendeleo, na maangalizi yako yamenilinda roho yangu. Hiyo ndio Kiswahili Yavo inavyosema. Lakini mimi nikatafuta kusema Mungu amenijalia uzima na kibali, na kwa kunitembelea kwako umehifadhi roho yangu.
God has granted me life and favor, and by your visitation you have preserved my spirit.
Ujumbe ambao ninakuletea asubuhi ya leo
The message that I'm bringing to you this morning,
unasema kutembelewa na Mungu.
it says being visited by God.
Kutembelewa na Mungu.
Being visited by God.
Kutembelewa na Mungu
Being visited by God,
ni tofauti na uwepo wa Mungu.
it's different with the presence of God. From the presence of God.
Yeah. Kutembelewa na Mungu
To be visited by God
ni tofauti na uwepo wa Mungu.
is different from the presence of God.
Uwepo wa Mungu
The presence of God
upo siku zote.
is there always.
Kutembelewa na Mungu
To be visited by God
inakuja kwa wakati na muda fulani.
comes for a particular time.
Na hapa ndipo tunapochanganya.
And that's where we confuse things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutembelewa kwa Mungu maana yake nini basi?
What does it mean to be visited by God?
Ni tukio mahususi
It is a special event
la Mungu
whereby God
kujidhihirisha kwa mtu
manifests himself to a person
au kuwasiliana na yeye kwa ujumbe fulani.
or to communicate a particular message.
Ushike sana hiyo.
Understand that.
Mungu hatembelei watu siku zote,
God does not visit people always,
hata kama uwepo wake ni siku zote,
even if his presence is there always.
lakini matembeo ya Mungu katika maisha ya mtu
But the visitation of God in the life of a person,
ni kwa wakati na muda na kusudi,
it is for a purpose, for a particular time
na tena kwa mahali.
and the place.
Musa anaambiwa umechunga ng'ombe na mbuzi na kondoo hapa, lakini leo
God told Moses that you have been taking care of animals here, but today
nimekutembelea.
I have visited you.
Mahali unapokanyaga ni mahali patakatifu,
Where you are stepping on is the holy ground.
vua viatu vyako.
Remove your shoes.
Alipita hapo miaka 40.
Moses has been going through that way for 40 years.
Uwepo wa Mungu ulikuwepo,
The presence of God was there.
uwepo wa malaika ulikuwepo,
The presence of angels was there.
na kila kitu kilikuwepo, lakini alipotembelewa
And everything was there. But when he was visited, it was different.
ilikuwa tofauti. Kwa hiyo ninaamini semina hii
I believe this seminar
na ujumbe huu ambao umekuja,
and this message that has come to us,
kuna kitu kitafanyika Arusha.
there is something will be done in Arusha.
Kuna kitu kitatokea kwenye maisha yetu.
There is something will happen in our lives.
Kuna kitu kitatokea Tanzania.
There is something will happen in Tanzania.
Bishop, I salute you and mama.
Askofu, ninakupigia saluti na mama.
Nilipokuwa na tafakari huu ujumbe,
When I was meditating upon this message,
nikasema Mungu amewatumia sana
I say that God has used them for the things to happen.
ili mambo yatokee. Tunahitaji Mungu atutembelee.
We need God to visit us.
Hiyo ni tofauti ya uwepo wa Mungu wa kila siku.
That is different from the presence of God that is there always.
Kwa hiyo kutembelewa na Mungu maana yake ni nini?
So what does it mean to be visited by God?
Ni tukio mahususi
It is a special event whereby God manifests himself to somebody
la Mungu kujidhihirisha kwa mtu na kuwasiliana na yeye
and to communicate with the person for a particular message, for a particular message, for particular time and the particular place.
kwa ujumbe fulani, kwa ujumbe fulani, kwa wakati fulani, tena kwa mahali. Lakini namba mbili ni ujio wa Mungu katikati ya watu,
Number two is the visitation of God among the people,
kanisa, jumuiya,
the church, the gathering of people, the nation, even the whole world.
nchi, hata dunia. Ni ujio wa Mungu
Is the coming of the Lord
kama alivyokuwa anamtembelea Adamu katika bustani ya Edeni.
as he used to visit Adam in the Garden of Eden.
Aliacha mbingu
He left heaven.
Akaja kumtembelea.
He came and visited Adam.
Uwepo wake uko kila mahali,
His presence is everywhere.
lakini kutembelea kwake ni particular.
But his visitation ni ya kipekee.
Wow, I like that one. Wow! Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema fire.
Sema fire.
Kwa sababu hiyo,
Because of that,
kambi hii
this camp meeting,
isiwe kawaida.
let it not be ordinary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kuwa Mungu, kwa ujumbe huu, Mungu huwa hatanii.
God doesn't joke by this message.
Mungu huwa hana matani kama vile wengi tunavyofanya.
God doesn't joke as many of us do.
Mungu huwa hatanii.
God doesn't joke.
Huu ujumbe ni ujumbe kamili.
This is a full message.
Ujumbe kamili kwangu na kwako.
The full message to you and to me.
Mungu anatutembelea.
God is visiting us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumbuka maneno haya.
Remember these words.
Uwepo wa Mungu ni wa siku zote, masaa yote, lakini kutembelewa na Mungu
The presence of God is there always and all time.
si kwa wakati wote.
But to be visited by God is not all the time.
Katika uwepo wa Mungu
In the presence of God,
hakuna maelekezo ya dhahiri siku zote,
there is no clear instruction always.
lakini katika kutembelewa kwa Mungu,
But in the visitation by God, to be visited by God,
kutembelewa na Mungu, kuna jambo na agizo mahususi.
there is a special commission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
I want you to differentiate it clearly.
Nataka utofautishe kabisa.
And in this seminar and camp,
Na kwenye kambi hii
there will be a lot of visitation
kutakuwa na kutembelewa kwingi sana kupitia ujumbe huu,
through this message, through vision, through even your dreams in the night.
kupitia maono na ndoto zako usiku,
And many people will be visited this time round.
na watu wengi watatembelewa kipindi hiki.
Hallelujah.
Haleluya.
It depends as what the bishop said.
Inategemeana na kile ambacho askofu amesema.
God can prepare a food for us,
Mungu anaweza kutuandalia chakula,
but how many are ready for it
lakini ni wangapi wako tayari kula ili kushiriki ile
to partake it and partake it fully that you are fed up?
na kushiriki kwa ukamilifu mpaka ushibe?
I hope you are ready.
Ninaamini uko tayari.
I hope you are ready.
Ninaamini uko tayari.
I hope you are ready.
Ninaamini uko tayari.
I hope you are ready.
Naamini uko tayari.
I hope you are ready.
Naamini uko tayari.
I hope you are ready.
Naamini uko tayari.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is really fire. Bwana Yesu asifiwe.
Ni moto. Praise the Lord.
Mimi sijazoea kuhubiri Kiingereza, lakini leo naona Kiingereza kimenijia. Acha tu niachilie moto. Hallelujah.
Amen.
Uwepo wa Mungu ni wa siku zote.
The presence of God is there always.
Kutembelewa kwa Mungu ni kwa maagizo maalum.
To be visited by God is for a special commission.
Na mimi naomba niseme na waimbaji,
And I want to speak to the singers,
kwa kuwa kuna waimbaji hapa.
because there are some singers here.
Kuna vitu ambavyo lazima viwekwe sawa katika nyumba ya Mungu.
There are some things must be corrected in the house of the Lord.
Moja, kutambua uwepo,
Number one, to identify the presence.
lakini pia kujua tunapotembelewa.
Without knowing when we are visited.
Kuna nyimbo za kwenye uwepo wa Mungu,
There are songs in the presence of God,
lakini kuna nyimbo katika kutembelewa na Mungu.
and there are songs also when you are visited by God.
Niseme na watumishi,
I want to speak to the servants of God to recognize the presence of God
kugundua uwepo wa Mungu, lakini pia kugundua kutembelewa na Mungu.
and to recognize to be visited by God.
Kwa sababu unaweza ukafanya makosa kwenye uwepo wa Mungu,
Because you can make a mistake in the presence of God.
lakini ni hatari mno kufanya makosa kwenye kutembelewa na Mungu.
It is very dangerous to make a mistake when you are visited.
Musa alikuwa njiani
Moses was on the way
akatembelewa na Mungu.
and he was visited by God.
Angalia mtu yule aliyekuwa na ujumbe mkuu sana,
Look at that person who had a great message,
lakini Mungu akataka kumuua njiani.
but God wanted to kill him on the way.
Hebu niambie, kama angemuua ingekuwaje?
Tell me, if God could have killed him, how could it be?
Ingekuwaje kama Mungu angemuua?
How could it be if God could have killed?
Lakini asante Mungu kwa Debora.
But Thank God for Zipporah.
Zipporah, sio Deborah, Zipporah. Thank you for this is good. This is why we have good watafsiri wazuri wanaojua kurekebisha maneno. Hallelujah.
Hallelujah.
Zipporah, asante Mungu kwa Zipporah.
Thank God for Zipporah.
Aligundua maana ya kutembelewa na nani?
She discovered what does it mean to be visited by God.
Na mimi nasema na watumishi.
And I am speaking to the servants of God.
Iko tofauti ya uwepo wa Mungu
There is difference between the presence
na tofauti ya kutembelewa na Mungu.
of God and to be visited by God.
Ukitembelewa na Mungu usifanye makosa.
When you are visited by God, don't do a mistake.
Inaweza ikatugharimu.
It may cost us.
Na mimi nasema na Arusha, huu ni wakati wa kutembelewa na Mungu.
And I am talking to Arusha. This is time to be visited by God.
Na mimi nasema na Tanzania, huu ni wakati wa kutembelewa na Mungu.
I am talking to Tanzania. This is the time to be visited by God.
Na mimi nasema na kanisa, huu ni wakati wa kutembelewa na Mungu.
I am talking to the church. This is the time to be visited by God.
Na mimi nasema na watumishi, ninasema na watumishi, ninasema na waimbaji, ninasema na mitume, ninasema na manabii.
I am talking to the servants of God. I'm talking to the servants of God. I'm talking to the singers. I'm talking to the apostles. I'm speaking with the prophets.
Huu ni wakati wa kutembelewa na Mungu.
This is the time to be visited by God.
Wakati wa kutembelewa na Mungu, imetupasa kuwa waangalifu.
The time to be visited by God. You must be very careful.
Aliyemuokoa Musa
Who saved Moses?
ni mke wake Zipora.
Who rescued Moses was his wife Zipporah.
Alipogundua Mungu amewatembelea,
When she discovered that God has visited them,
akagundua chakula ya Mungu ni nini.
she discovered that what is the food of God
Ilikuwa sadaka ya damu.
was the sacrifice of blood.
In Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Aina za kutembelewa.
The types of visitation.
Mungu anaweza akakutembelea.
God can visit you.
Shetani anaweza akakutembelea.
Devil can visit you.
Shetani na mapepo wanaweza kukutembelea.
Devil and demons can visit you.
Mizimu ya ukoo wenu yanaweza kukutembelea.
Your ancestral spirit can visit you.
Mizimu ya ukoo na maeneo yanaweza kukutembelea.
The spirits of your clan and the areas that you are can visit you.
Mtu wa kawaida anaweza kukutembelea.
And an ordinary person can visit you.
Mtu wa kawaida na mchawi anaweza kukutembelea.
An ordinary person and a witch can visit you.
Lazima uwe mwangalifu
You must be careful who has visited you.
ni nani kakutembelea. Hata sasa watu wengi sana hawawezi kufanya tofautisho ya mambo haya.
Even now, many people, they cannot differentiate these things.
Wengine wametembelewa na mapepo,
Some are visited by demons.
wengine wametembelewa na mashetani, wengine wametembelewa na watu wa mizimu ya kwao, alafu wanasema nimetembelewa na Mungu.
Some are visited by devils. Some are visited by their ancestral spirits. And they are saying, I am visited by God.
Hakikisha nafsi yako imekaa sawa sawa.
Make sure your soul is intact.
Na wengi wengi wanaosema nimetembelewa na Mungu,
Many people who are saying, I am visited by God,
mara nyingi wamejitembelea wenyewe.
most of the time they have visited themselves.
Wamejitembelea wenyewe.
They have visited themselves.
Can that be clear really? Wamejitembelea, yani wamejaribu kutengeneza situation,
They have tried to create a situation,
alafu wakajitembelea usiku.
and then they visit themselves.
Walipotokeza kwenye kadamnasi ya watu,
And when they came to the crowd of people,
wanasema Mungu alisema na mimi, Mungu amenitembelea.
they say that God has spoken to me. God has visited me.
Oh, ni hatari kubwa.
It's very dangerous.
Na wengi kwa kuwa wanapenda kwa sadala, sorry, mteremko. I'm sorry for that.
Because many
I'm sorry. This one is not working.
people, they like easy things, easy life.
Yes, thank you. Yeah. Kwa kuwa watu wanapenda mteremko,
Because they like easy things,
wanakimbilia hapo.
they run there.
Lakini wakija kwenye kweli kama hii,
But when they come to the place of truth like this, I want to say,
mimi nataka niseme leo, nataka nimfagilie Bishop
today I want to praise Bishop.
and his God and the God of this church.
Na Mungu wake na Mungu wa kanisa lake.
Bishop, hii kazi iendelee.
Bishop, let this job continue.
Hii ni kazi ya uzuri,
This is a good job.
kazi ya uzuri katika utakatifu.
It's a good job in the holiness.
Wengi wanasaidika hapa.
Many people are being helped here.
Mungu awatie nguvu, muendelee kwa spidi,
May God strengthen you to continue.
wala msiangalie pembeni wala kushoto kulia, mbele mbele mbele.
Don't look right or left, just continue.
Mtazaa matunda mengi.
You will bear much fruit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mimi nataka niseme na wewe uliyeko huko,
I want to say to you who are there,
tutatangaziwa habari ya kambi nyingine mwaka kesho.
we will be announced about another camp meeting next year.
Njoo na watu watatu kwa jina la Yesu.
Come with 3 people in Jesus' name.
Njoo na watu watatu, usikose.
Come with 3 people next year.
Mwisho wa kambi hii ni mwanzo wa maandalizi ya kambi nyingine.
At the end of this camp is the beginning of the preparation of the next camp.
Jiandae uje na watu watatu ambao wataelewa Mungu anasema nini.
Prepare yourself and come with 3 people who will understand what is God saying.
Maana semina hii itakufungua hata wewe.
Because this seminar will deliver you.
Na ukitoka hapa kawafungue na wengine.
And when you go out of here, deliver the other people.
Kawaeleze kuna kitu nimekipata Arusha.
And tell him that I have encountered something in Arusha.
Hallelujah.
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 Oh, Mungu akubariki.
May God bless you.
Kwa hiyo Mungu anapotembelea ni tofauti na anapotembelea shetani.
So when God visits, it is different from when the devil visits.
Iko gharama ya kuelewa.
There is a cost to understand.
Iko gharama ya kuelewa.
There is a price to understand.
Kukaa miguuni kwa Bwana, kukaa miguuni kwa Mungu kwa muda mrefu, kumtafuta Mungu uso wake.
To sit at the feet of the Lord. To sit at the feet of the Lord for a long time. To seek the face of the Lord.
Nataka nikwambie utamuona Bwana.
I want you to know that you will see the Lord.
Mungu anatembelea kina nani?
God is visiting.
Mungu anatembelea kanisa.
God is visiting the church.
Mungu anatembelea nchi.
God is visiting the nation.
Mungu anatembelea familia.
God is visiting the families.
Mungu anatembelea mtu binafsi.
God is visiting individuals.
Anatembelea vikundi mbalimbali.
He is visiting different groups.
Hata kwenye kwaya, hata kwenye makundi mbalimbali ya wababa na wamama,
Even in the choir. Even in the different groups in the church.
na vijana na watoto.
Even the children and the young men.
Mungu anatembelea.
God is visiting.
Iweni makini katika tembeleo la Mungu.
Be careful when you are visited by God.
Uwepo wa Mungu siku zote upo.
The presence of God is there always.
Lakini tukitembelewa kuna special task.
But when we are visited, there is
Kuna jukumu maalum mahususi katika jina la Yesu.
a special task in Jesus' name.
Mungu wetu anatutembelea.
Our God is visiting us.
Ni wakati Mungu gani basi anapotutembelea? Ni wakati gani Mungu anatutembelea?
What time is God visiting us?
Ni wakati ambapo tunamwalika.
Is when we invite him.
Tunaposema Baba njoo, anaweza kuja.
When we say, our Father, come, he can come.
Si kwamba hakuwepo,
Not because he was not there,
ni kwamba anakuja specifically, kwa mahususi kabisa.
but he comes specifically.
Woo, I like that one.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni wakati gani Mungu anatutembelea?
What time is God visiting us?
Ni wakati tunapomuita.
Is when we call him.
Ni wakati gani Mungu anapotutembelea?
What time is God visiting us?
Wakati ameona vyema mwenyewe.
When he sees right in his sight.
Kwa mfano, wakati ule wa Yesu kuzaliwa,
For example, in the time when Jesus was born,
Mungu alimleta Bwana Yesu
God brought the Lord Jesus
kupitia Bikira Mariamu,
through Virgin Mary,
ambaye watu wengi wanasema kwamba hakuzaa kabisa mtoto mwingine.
by which many people say that she didn't give birth to any other child.
Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa na wadogo zake
Let me tell you, Jesus has his young brothers and sisters,
waliozaliwa na mama moja baba mbalimbali.
but they have one mother but different fathers.
Thank you. Mama moja baba mbalimbali.
One mother but different fathers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa na wadogo zake
He had his young sisters and brothers,
wa kiume na wa kike.
male and female.
Alipotaka Mungu kuja,
When God wanted to come,
kwa sababu ya wakati uliotimia, sawa sawa na unabii, yeye mwenyewe alimtuma mwanae akazaliwa na Bikira Mariamu, ili kwake ulimwengu upate kuokolewa.
because of the fullness of the time, according to the prophecy, he himself sent his son and was born by a Virgin Mary so that the world can be saved.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika Yesu Kristo, ambaye katika Yesu Kristo
And he delivered us from the power of darkness, and he translated us, and he put us in the kingdom of his dear son, who is Jesus Christ. To whom in Jesus Christ we have our redemption, the forgiveness of sin.
tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Anapoona vyema mwenyewe anaweza akatutembelea, hasa kwa majira na nyakati.
When he sees right himself, he can visit you, especially for a time and season.
Namba tatu, ni wakati gani Mungu anatutembelea?
Number 3, what time is God visiting us?
Ni wakati wa shida na maonevu.
Is the time of persecution.
In the time of.
In the time of persecution, in the time of trouble and persecution.
Wakati wa shida na maonevu. Ndiyo maana maandiko yanasema usiache kuomba.
That's why the scripture says, don't stop praying.
Ombeni siku zote, wala msikate tamaa.
Pray always without ceasing.
Ayubu aliendelea kuomba.
Job continued to pray.
Kwenye hiyo sura ya 10 alikuwa anamjibu mmoja wa rafiki zake.
In chapter 10, he was answering one of his friends.
Ndipo katika kuongea
In their conversation, he talked to God.
akaongea na Mungu ya kwamba Mungu ulivyonitembelea
He said, God, the way you have visited me, I have got life.
mimi nimepata uhai, nimepata uzima, nimepata uzima.
I have got life. I have got life.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni wakati gani anatutembelea tena?
What time is God visiting?
Ni wakati wa kutimiliza kusudi lake.
Is the time when he wants to fulfill his purpose.
Ayubu 42:2
Job chapter 42 verse 2.
42 anasema ya kwamba najua ya kwamba kusudi lako haliwezi kuzuilika,
It says, I know your purpose cannot be stopped,
kwa sababu lazima litimie kwa majira na nyakati.
because your purpose must be fulfilled in the time and season.
Najua ya kwamba kusudi lako haliwezi kuzuiliwa.
I know your purpose cannot be stopped.
Wangapi wanajua ya kwamba kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa?
How many people know the plan of God cannot be stopped?
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ho, ho. 42:2.
I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you.
Yeah. Hakika Mungu anatutembelea wakati gani?
What time is God visiting us?
Ni wakati ambapo Mungu anataka kusudi lake fulani litimie.
Is when God wants his particular purpose to be fulfilled.
Ndiyo maana anataka nikutie moyo mtumishi uliyoko hapa.
That's why I want to encourage you. The servant of God that you are here.
Huduma imekuwa kubwa,
The ministry has become big.
mambo yamekuwa mazito.
Things has become heavy.
Usikimbie, usikimbie, tafuta kusudi la Mungu.
Don't run away. Don't run away. Seek the plan, the purpose of God.
Kwa nini amekuita?
Why has he has called you?
Hakuna mtu, hakuna shetani, hakuna serikali, hakuna pepo anayeweza kushindana na kusudi la Mungu
There is nobody. There is no devil. There is no government. There is no demon that can contend with the purpose of God and prevail.
akashinda. Akashinda.
And prevail.
Yaani ukiombea kusudi, hayo ni mambo ya tofauti sana.
When you pray for a purpose, those are different things.
Majibu yake ni makubwa.
The answers are big.
Automatic, yani kwa uhakika Mungu atakutembelea.
Automatically, God will visit you.
Mungu atakutembelea.
God will visit you.
Anasema kusudi lake lazima litimie.
He says his purpose must come to pass.
Haijalishi umepingwa mara ngapi,
No matter how many times you have been beaten, no matter how much you have been beaten, just move forward.
umepingwa kiasi gani, songa mbele. Mungu wetu yupo.
Our God is there.
Ombea kusudi, lazima litatimia kwa jina la Yesu.
Pray for the purpose, and it must be fulfilled in the name of Jesus.
Na wengine kwenye kambi hii mtaondoka na miujiza, mtaondoka na miujiza, mtaondoka na miujiza.
And other people in this camp, you will go with your miracle. You will go with your miracle. You will go with your miracle.
Kusudi la Mungu likatimie.
The plan of God may be fulfilled.
Udhihirisho wa Mungu,
The manifestation of God.
udhihirisho wa uwepo wa Mungu unaleta watu kuokoka,
The manifestation of the presence of God brings people to be saved, to be healed, and to be set free.
watu kuponywa na kuwekwa huru. Amani ya ndani ya mioyo yetu, watumishi wa kweli kuwepo,
The peace in our hearts, the presence of true servants of God,
kuwalisha watu wake chakula,
and to feed his people with food.
ushindi dhidi ya adui.
The victory over the enemy.
Hayo maeneo sita yanadhihirisha uwepo wa Mungu.
These six areas, it shows the presence of God.
Lakini Mungu akija kukutuma,
But when God sends you,
anapokutembelea, anakuambia jambo la wakati.
when he visits you, he will tell you something for the particular season.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shika sana hiyo.
Hold on to that.
Ndiyo maana uwepo wake ni wa siku zote.
That's why his presence is there always.
Hajawahi kuondoka ibadani hata kama nyie mmesahau.
He has never lived the service even if you have forgotten.
Hata kama hujakumbuka kama Mungu yupo, huwa hayupogo tu.
Even if you don't remember if God is there, God is always there.
Lakini kutembelewa
But to be visited,
ni kwa mahususi, jambo mahususi.
it's for a special purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Michanganyo iliyopo ndiyo hii.
The confusion is this.
Namba moja, Mungu hayupo ni hadi tumemuita.
Number one,
Mungu hayupo, yani ni mchanganyo. Watu wanafikiri ya kwamba Mungu hayupo, tuombe ashuke. Huo ni mchanganyo huo.
the confusion, yes, the confusion is that people, they think that God is there, so they call him to come.
Hiyo si kweli. God is not there.
They think that God is not there.
Yeah. Kwa hiyo tumuite ili aje.
So let us call him so that he can come.
Be careful, uwe mwangalifu, hiyo sio sawa.
Be careful, that's not right.
Yaani you get the point.
Umepata?
Unaipata hiyo eh? Yaani huo ndio mkanganyiko uliopo. Watu wanafikiri wakifika kanisani, ibadani, akifika labda hata chooni, bafuni, kwenye gari, anafikiri Mungu hayupo.
People, they think that when they go to different places, even to the church, they think that God is not there.
Kwa hiyo anamuita ili ashuke.
So they think that they should call upon the name of the Lord so that he can come.
Hayo ni makosa mazito, usifanye tena.
That's the great mistake. Don't do it again.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida iko wapi pale? Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujajiunganisha.
Where is the problem? The problem is that you have not connected yourself.
Kwa hiyo chukua ile plug kama kwenye kuunganisha vyombo.
Even in connecting instrument,
Mfano, take an example of a plug.
for example, kwa mfano tunachukua ile socket ile pale,
Socket, you are right.
ule waya pale.
Wire. Ile ambayo unataka kuunganisha umeme kwenye chombo.
You take your electricity wire and you want to connect it to the instrument.
Ulipofika kanisani, si umekuta vyombo viko hapa?
When you came to the church, you find instruments are here.
Usipounganisha kwenye umeme, unasema haya vyombo viimbe, vipo viimbe, vitaimba.
If you will not connect your instrument into the electricity and you want to play them, it is until...
Hata unapiga kwa nguvu mpaka na miguu, palacha palacha. Ni mpaka umefanya nini? Kwa hiyo shida ni mimi na wewe,
So the problem is you and I.
sio uwepo wa Mungu.
It's not the presence of God.
Hapana, ni wewe ndio una shida.
It is you and I we have problem.
Kwa hiyo wewe jichukue alafu jiungamanishe.
So take yourself and connect yourself,
Hapo ndipo utapata moto.
and there you will find power.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hata waimbaji acheni kuimba wimbo wa kusema shuka shuka, yupo.
That's why singers, you have to stop those songs of telling God, come down, come down.
Shuka shuka.
God is already there.
Mungu anakushangaa, I say, hadi umesahau niko hapa.
God is wondering, I'm already here. You are telling him, come.
Mbona umesahau nilishuka miaka 2000 na kitu iliyopita, niko hapa siku hizi, niko hapa saa hii.
God is wondering that I have been here for 2,000 years ago.
Nilishashuka, nimepaswa na mbingu.
I already came down from heaven.
Hello.
Hello.
Na hivyo sasa mara nyingi tunapambana shuka.
So most of the time we say, Lord, come down, Lord, come down.
Alafu anasema no, niko hapa hapa tu.
But God is saying,
Shida ni moyo wako, mbona hujaiweka moyo sawa sawa? Connect, weka kwenye plug, kwenye umeme. Mimi ndio umeme, ni ingia huko.
I'm already here. Just connect your heart. The problem is in your heart.
Hakikisha unaweka hiyo vizuri.
Make sure you correct that place.
Moyo wa mwanadamu ndio hauko sawa sawa.
The heart of men are the ones that are not right.
Uwepo wa Mungu uko siku zote.
The presence of God is there always.
Shida zetu ni mioyo yetu
The problem is our hearts.
imeenda mbali kabisa.
Our hearts went far away.
Siku moja mtu mmoja anaitwa Elisha
One day, a man called Elijah,
akaudhiwa sana na ule mfalme
he was being offended by that king and the people around there.
na wale watu kabisa. Alafu akasema, akaambiwa sasa atoe unabii.
So he was told that he should prophesy.
Akakuta ya kwamba hajajiungamanisha kwenye uwepo wa Mungu.
And he found himself that he was not connected into the presence of God.
Akasema mleteni hapa mpiga kinanda.
And he said that
Wewe yuko wapi? Nani anapiga kinanda hapa? Amekutoka, eh? Haya. Akasema nileteni mpiga kinanda.
bring an instrumentalist.
Ilipopigwa kinanda,
When the instrument was being played,
ile kinanda haijamshusha Mungu.
the instrument didn't bring down God.
Ile kinanda ilimsaidia Elisha
The instrument helped Elijah
Kujiungamanisha na Mungu.
To connect his heart with God.
Na Mungu alipojiungamanisha na Mungu,
And when Elijah was connected to God,
ndipo Mungu akamtumia
and then God used him, and he prophesied.
akatoa unabii. Namba 2.
Number two.
Shida iko wapi? Kutokujua maana ya kutembelewa na Mungu.
Another problem is that not knowing when you are visited by God.
Nilishasema sana hii.
I said that.
Namba 3.
Number three.
Watu hawamjui Mungu.
People, they don't know God.
Na wakati huu,
And this time,
ya kuwa Mungu wa wakati huu,
people, they know God, the God of this time
Mungu Roho Mtakatifu
is the God, the Holy Spirit, who dwells in us.
akaaye ndani yetu, Sawa sawa na Yohana 16:13.
According to John chapter 16 verse 13.
Waraka wa kwanza wa Korinto 6:19.
1 Corinthians chapter 6 verse 19.
Na waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 3 mstari wa 16.
And 1 Corinthians chapter 3 verse 16.
Watu wengi hawajui huyo Mungu.
Many people, they don't know about this God.
Sio vibaya ukiita Baba.
It is not bad if you call him Father.
Sio vibaya ukiita Yesu.
It is not bad if you call Jesus.
Lakini katika kutembelewa,
But in the visitation, the Holy Spirit is the one responsible.
Roho Mtakatifu ndiye anayehusika, anayekaa ndani yetu.
He who dwells in us.
Usimtafute Mungu aliyeko nje yako,
Don't seek for God who is outside of you.
lakini mtafute Mungu aliyeko ndani yako.
Seek for God who is in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninaomba tujifunze kama walimu
Let us learn as teachers,
and students.
as students.
Let me speak English.
All right.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can anyone from this audience touch your heart, please?
Embu kwenye hili kusanyiko, embu gusa moyo wako.
Oh, okay. Watu wanagusa hapa. Kuna mmoja nilimwambia gusa moyo, akaniambia hapa.
I told somebody
Sikwambia disi, akaniambia ni hapa.
to touch your heart, and he put his finger here and he said it is doing like this.
Nikamwambia kwa nini? Akasema naona inafanya hivi. No. Moyo wako upo kushoto kwenye kifua chako. Moyo wako uko kushoto.
Your heart is in the left side of your chest.
Titi la kushoto.
In your left side of the chest.
Titi la kushoto.
In your left side of the chest.
Wanaume mna matiti? Ha?
In the left breast.
Wanaume mna matiti? Hapana. Hao ni Wamasai. Waliosema ni Wamasai. Hapana. Nani anasema hapana kule nyuma? Hakuna. Yule atakuwa Masai, lazima yule atakuwa Masai. Kila mtu ana matiti, sio?
Everyone has breast.
Kila mtu anayo.
Everyone has breast.
Tuko pamoja? Weka mkono hapa, hapa kushoto hapa.
Are you together? Put your hand in your left breast.
Wewe na mimi
You and I,
ni hekalu la Roho Mtakatifu.
we are the temple of the Holy Spirit.
Unapotembelewa na Mungu,
When you are visited by God,
anayekutembelea huyo Mungu anayekutembelea
the God that is visiting you
ni Mungu aliyeko ndani yako.
is that God who is inside you.
Watu wengi sana wanamtafuta Mungu awatembelee,
Many people, they are seeking God to visit them,
Mungu aliyeko nje yao.
but God outside them.
That is another great mistake.
Hiyo ni kosa lingine.
Shika tena moyo wako.
Touch your heart.
Sawa sawa na Wakorinto wa kwanza
According to 1 Corinthians
ule mlango wa 6 na mstari wa 19
chapter 6 and verse 19
na ule mlango wa 3 mstari wa 16,
and chapter 3 verse 16,
maandiko yanasema ya kwamba
the scripture says,
mbona mmesahau ya kwamba
why have you forgotten
wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu
that you are the temple of the Holy Spirit,
ambaye ni Mungu akaaye ndani yenu?
which is God who dwells in you?
Gusa tena moyo.
Touch your heart again.
Mtu anagusa kulia, iko kushoto jamani, kushoto.
Your heart is,
Mwanaume au mwanamke, moyo uko kushoto, kwenye titi la kushoto.
whether you are a man or a woman, your heart is on your left side, in your left breast.
Bwana Yesu asifiwe. Achia. Unasikia nafanya hivi king king king. Okay? So unasikia hiyo?
Do you feel your heartbeat?
Ukigusa hapa.
Touch your heart.
Sasa hapo ndipo unapokaaga wewe.
That is where you are.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hebu nionyeshe mkono wako.
Show me your hand.
Huo ni mkono wa nani?
Whose hand is that?
Eh? Kweli?
Are you sure?
Hebu gusa pua.
Touch your nose.
Pua ya nani?
Whose nose is that?
Hebu gusa sikio.
Touch your ear.
Sikio la nani?
Whose ear is that?
Hebu gusa mdomo.
Touch your mouth.
Mdomo wa nani? Utaongeaje sasa?
Whose mouth is that?
Okay. Wewe uko wapi?
Where are you?
Kama huo mkono ni wako,
If that hand is yours, the head is yours,
kichwa ni chako, sikio ni la kwako, jicho la kwako, wewe uko wapi?
an ear is yours, an eye is yours, where are you?
Eh? I say, wewe umesoma shule. Wewe uko wapi?
Where are you?
Uko hapo? Hivi nimewahi kukuona? Tumeonana I say, tumeonana. Ah. Na huyo rafiki yako umewahi kumuona? Hujawahi kumuona huyo? Amukai, amtoki wote kule kwetu Kahama. I say una akili kubwa. Ameniambia amemuona mwili, hajamuona yeye.
He says that I have seen just his body, but I didn't see him.
I say, this seminar is a great seminar. Kambi hii ni kambi kubwa sana.
This camp is a great camp.
Kumbe tumejifunza vizuri.
We have learned very nicely.
Wewe na mimi ni roho.
You and I are spirit.
Tunakaa ndani ya mwili huu.
And we live in this body.
Lakini chumba chetu, master bedroom,
But our master bedroom is your heart.
ni moyo wako. Moyo wako.
Your heart.
Ukihitaji kutembelewa na Mungu, watu wanafikiri wanatembelewa na Mungu aliyeko nje.
When you want to be visited by God, people think that they are visited by God who is out.
Nataka nikuletee ujumbe huu, unatembelewa na Mungu aliyeko ndani yako.
I want you to know that you are visited by God who is in you.
Labda kama hujaokoka.
Otherwise, if you are not born again,
Kama hujaokoka, wewe ndiye wa kutafuta Mungu aliyeko nje.
if you are not born again, then you should seek for.
Lakini kama umeokoka, wewe unatafuta Mungu aliyeko ndani.
But if you are born again, you seek for God who is in you.
Na wewe unakaa moyoni mwako.
And you live in your heart.
Ndipo maandiko yanasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani yake kunatoka chemchemi ya uzima.
And then the scripture says, guard carefully your heart than everything that you guard. Because in it comes the fountain of life.
Kwa sababu hiyo, wewe ni roho, unakaa moyoni mwako.
Because of that, you are a spirit. You live in your heart.
Master bedroom, nyumba yako ni mwili.
That is master bedroom. Your house is the body.
Master bedroom yako ni moyo wako.
Your master bedroom is your heart.
Unapookoka, haleluya, unapookoka sawa sawa na Ufunuo 3:20,
When you get born again, hallelujah. When you born again, according to Revelation chapter 3 verse 20, the Holy Spirit, He comes into your heart and you eat with Him.
Roho Mtakatifu anakuja ndani ya moyo wako, mnakaa naye kikao, mnakula naye pamoja. Fire!
Fire, moto.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akitutembelea,
When God visits you, the God that is visiting you is the one who is in you.
Mungu anayetutembelea ni yule aliyeko ndani yako. Chunga sana maana. Chunga sana maana.
Be careful
To not.
to note that meaning.
Kwa sababu usipojua hiyo, kuna wengi sana wametembelewa lakini hawajajua.
Because if you don't know that, there are so many people who are visited, but they are not.
They did not know.
They didn't know.
Yeah. Yaani kuna watu wengi sana wametafuta Mungu aliyeko nje awatembelee.
There are many people who are seeking for God who is outside there to visit them.
Lakini mtembeo wa Mungu unaanzaga ndani.
But the visitation of God starts from inside of you.
Hallelujah.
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 Hata mtembeo wa Mungu kanisani haianzagi nje, inaanza ndani ya kanisa.
Even the visitation of God in the church does not start from outside, but inside the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anayetutembelea ni Mungu aliyeko ndani yetu.
God who is visiting you is God that is in us.
Je, tunampa nafasi?
Are we giving him a place?
Je, tunamsikiliza?
Do you listen to him?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Je, bado Mungu anatembelea watu leo?
Is God visiting people today?
Ni kweli.
It is true.
Alimtembelea Adamu, Mwanzo 3:8-9.
He visited Adam. Genesis chapter 3 verse 8 to 9.
Alimtembelea Nuhu.
He visited Noah.
Mwanzo 6:8.
Genesis chapter 6 verse 8.
Alimtembelea Ibrahim.
He visited Abraham.
Mwanzo 12:1-4.
Genesis chapter 12 verse 1 to 4.
Alimtembelea Musa.
He visited Moses.
Kutoka 3:1-10.
Exodus chapter 1, chapter 3 from verse 1 to 10.
Aliwatembelea wana wa Israeli.
And he visited the children of Israel.
Kumbukumbu 23:12-14.
Deuteronomy chapter 23 verse 12 to 14.
12 through 14. Namba 6.
Number 6.
Aliutembelea ulimwengu wote
He visited the whole world
kupitia mwana wake Yesu Kristo.
through his son Jesus Christ.
Yohana 3:16 na Yohana 1:14.
John 3:16 and John chapter 1 verse 14.
Namba 7.
Number 7.
Kama Mungu aliwatembelea wale wote,
If God visited all those,
bado anatutembelea na sisi leo.
He is still visiting us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uwe mwangalifu kwa sababu
Be very careful because
Mungu anakutembelea hata sasa.
God is visiting you even now.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika ule mlango wa 23,
In chapter 23,
kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati.
in the book of Deuteronomy,
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha kizazi kipya.
the book of Deuteronomy was the book of new generation.
Musa mtumishi wa Mungu aliandika vitabu vitano.
Moses, the servant of God, wrote 5 books.
Kitabu cha kwanza kinaitwa Ufunuo wa Musa,
The first book is called the Revelation of Moses,
ambayo ndiyo inaitwa Mwanzo.
which is called the book of Genesis.
Lakini kitabu chake cha mwisho iliitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
The last book is called the book of Deuteronomy,
ambayo ilikuwa ni maandiko kwa kizazi kipya.
which was the scriptures to the new generation.
Ule mlango wa 23 mstari wa 12 mpaka 14.
In chapter 23, verse 12 to 14, God is saying,
Mungu anasema, mimi natembelea kituo chako.
I visit your camp.
Na kituo chako by that sense ya mafundisho ya leo, na kituo chako sawa sawa na mafundisho ya leo.
And your camp, according to today's teaching,
Ni moyo wako.
is your heart.
Ni moyo wako.
It's your heart.
Nasema ni moyo wako.
I say it's your heart.
Nasema ni moyo wako.
It's your heart.
Muulize jirani yako, halo, hali ya moyo wako ikoje?
What is the state of your heart?
Mbona unaniuliza mimi sasa? Nimuulize jirani yako bana. Unaniuliza tena mimi na mimi nakwambia.
Ask your neighbor, ask your neighbor.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Look at his eyes, on the face, on his eyes, and amangalie kwenye uso, macho, mboni, vitu vitatu.
Look at the eyes of your neighbor
Alafu muulize habari ya moyo wako vipi?
and ask him, how is the state of your heart?
Kuna mtu mmoja aliniambia tungelikuwa na moyometa.
Somebody told me, if we could have moyometer,
Unajua kuna thermometer inapima temperature, si ndio? Ehe. Na look meter inapima umeme, sio? Tungekuwa na moyometa.
if we could have something to test our hearts,
Alafu taarifa ya moyo wa kila mmoja ikawekwa pale kwenye mlango wa kuingilia Glory Land.
and then the information of your heart is put at the door, at the entrance.
Alafu ili uje kanisani unasoma kwanza pale unakuja hapa.
So if you have to enter into the church, you will read all the information of your heart at the door.
Wakati huo tutawamisi wengi
We could miss so many people.
na hatutawaona kabisa tena mkirudi.
And you could not come to the church.
Hali ya moyo wako vipi?
What about the state of your heart?
Tengeneza hali ya moyo wako. Tengeneza hali ya moyo wako. Tengeneza hali ya moyo wako.
Fix the state of your heart.
Kwa sababu Mungu anayekutembelea
Because God that is visiting you, He is not outside of you.
hayuko nje yako, yuko ndani yako.
He is in you.
Ni kweli anaweza kawa nje, anaweza kawa popote, lakini kwa watu waliookoka Mungu anakaa ndani yao.
It is true. He can be outside. He can be anywhere. For the born again people, God lives in them.
Ndiyo maana kama umeshtakiwa mahakamani,
That's why if you are being taken to the court,
hauna haja ya kuogopa,
you have not to be afraid.
umeenda na Mungu.
You go with God.
Ukikaa pale umekaa na Mungu.
When you are sitting there, you are sitting with God.
Mawazo yako yako na mawazo na Mungu.
Your thinking is with the thoughts of God.
Maneno yako ni maneno na Mungu.
Your words are mixed with the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja kuna mtu mmoja alinishtaki mahakamani.
One day, somebody took me to the court.
Halafu hakujua ameshtaki Mungu.
And he didn't know that he has sued God.
Unajua Mungu, Biblia inasema kama mimi ni Mungu mdogo.
The Bible says I am a little God.
You know why?
Unajua kwa nini?
Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu.
It's because God dwells in me.
Na yule jamaa aliponishtaki,
So when that guy took me to the court,
hakujua kwamba mimi niko ndani, Mungu wangu yuko ndani yangu.
he didn't know that my God is in me.
Nikamwambia Mungu, twende pamoja mahakamani.
I said, God, let's go together to the court.
Ninaomba ukanitetee.
I ask you to defend me.
Wewe ndio msemaji wangu.
You are my advocate.
Tulipofika pale mahakamani, akaingia jamaa kwenye kizimba.
When you go to the court, he entered into the court.
The court, I don't know what. Court room, I don't know what. I don't know. Alipoingia kwenye kile kizimba, court chamber, yeah, right.
Yes, when he entered into the court chamber,
Alafu na tukawa tunaangalia na macho kwa macho.
we were facing each other.
Nikamwangalia usoni, nikamwangalia kwenye macho, nikamwangalia kwenye mboni ya jicho.
I looked at his face. I look at his eyes. I look at him eye to eye.
Alafu sijafanya hata hivi.
I didn't blink my eyes.
Nikawa namwangalia.
I looked at him straight away.
Ninamwangalia.
I was looking at him.
Ninamwangalia.
Looking at him.
Ninamwangalia. Kumbe Mungu anamsemesha. Mimi sikujua.
When I was looking at him,
Macho yetu ni zaidi ya tochi.
God was speaking to him.
Nikawa namsemesha, lakini mimi sijui.
God was speaking to him, but I didn't know.
Nikawa namuuliza, unaweza kumtukana Mungu?
I was asking him, can you insult God?
Kumbe naye anasikia ninachomwambia, sasa, oh, nakufa, nakufa, nakufa.
And he shouted, oh, I'm dying, I'm dying.
Maana nimemtukana Mungu. Maana nimemtukana Mungu. Amenitukana, ameniambia mimi ni mbwa.
Because he insulted me, he said, you are a dog.
Eti imagine askofu ni mbwa kweli.
He called Bishop a dog.
Nikamwambia sawa, lakini twende tukazungumze kule.
I said, okay.
Mimi umemtukana nani? Mungu.
You've insulted God.
Sijamsemesha maneno, nimemwangalia tu hivi.
I just looked at him.
Kumbe Mungu anamsema, unaweza kuniambia mimi ni mbwa? Mimi Mungu nimekuumba kabisa.
God was talking to him, was telling him, you are telling him.
Akawa anasema nakufa, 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 nakufa. Akasema mwenyewe nakufa, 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 nakufa.
He started shouting, I'm dying, I'm dying, I'm dying.
2 weeks later,
Baada ya wiki mbili,
baada ya wiki mbili, hayuko.
he was nowhere to be found.
Alafu nilikuwa sijajua maana kama nilikuwa nimekasirika sijui, lakini nilikuwa sijajua, ningekuwa nimemwombea rehema. Lakini nilimwangalia kwenye macho hivi.
I just looked at his eyes.
Mungu ndani yangu
God in me
akatoa hukumu,
gave judgment,
hayupo.
and he was no more.
Usiogope.
Don't be afraid.
Mungu aliyeko ndani yako ana uwezo
God who is in you is able
kuliko yeyote aliyeko nje.
than anyone outside there.
Sawa sawa na maandiko.
According to the scripture, in the first John chapter 4 verse 4, he that is in us is greater than he that is in the world.
Waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 4 na mstari wa 4, aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yeyote aliyeko nje. Mungu anayetutembelea yuko ndani yako.
God that is visiting you is in you.
Uwe makini.
Be careful.
Yesu na asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kabla sijaondoka hapa nikuage namna hii.
I want to say bye to you like this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anapokutembelea kitu gani kinatokea?
When God visits you, what happens?
Ayubu alisema
Job said,
uwepo wa Mungu ulimpa uzima,
the presence of God gave him life, favor,
kibali na kuhifadhiwa roho yake.
and the preservation of his spirit.
Mungu anapokutembelea unapokea uzima.
When God visits you, you receive life.
Ndio maana saa nyingine kama umeokoka
That's why sometimes if you are born again,
uwe toto janja.
you have to be smart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uwe toto janja.
You have to be smart.
Kama Mungu yuko ndani yako, mpambanishe na huo ugonjwa.
If God is in you, tell your God, contend your God with that sicknesses.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa uzima,
He gives life
Kutembelewa kwa Mungu na Mungu inakupa uzima.
To be visited by God gives you life and favor.
Inakupa kibali. Unahifadhiwa roho yako.
You are preserved your spirit.
Ndio maana nashukuru sana Bishop, I salute you.
Ndio, I thank God. I thank Bishop.
Ulisema kwamba hapa mliomba mtu asife corona.
You said You prayed that here nobody will die for corona.
I tell you, na uliniambia hajaondoka hata mtu mmoja.
And you told me that nobody died.
Na hataondoka hata mtu mmoja milele.
And nobody will die forever.
Ndivyo ilivyokuwa kanisani.
That's how it was in our church.
Kule ninakotoka mtu akaja kufanya statistics, akaniambia wamekufa wangapi hapa kanisani kwako?
Some people, they came to do statistics. They said, how many people died in your church?
Nikamwambia Bwana ni mwema.
I said, God is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuliomba maombi ya kutokufa kabisa.
We prayed the prayer against the death.
Namba 2, Mungu anapotutembelea kitu gani kinatokea?
Number 2. What happens when God visits us?
Uvuvio wa hekima ya Mungu.
The inspiration of the wisdom of God.
Isaya 11:1-2.
Isaiah chapter 11 verse 1 to 2.
Namba 3, nguvu za Mungu na utendaji katika kila eneo la maisha yetu.
Number 3. The manifestation of the power of God in every area of our lives.
Mungu anapotutembelea, namba 4, kitu gani kinatokea?
Number 4, when God visits us, what happens?
Baraka za Mungu kwenye kazi zetu.
The blessings of God is being manifested in our work.
Namba 5, utawala wa Mungu na ufalme wake unakuwepo.
Number 5, the kingdom of the dominion of God and his kingdom dwells in us.
Namba 6, ushindi dhidi ya adui wote katika maisha yetu.
Number 6, when God visits us, we have victory over our enemies.
Namba 7, watu kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Number 7, people will live the life that pleases God.
Namba 8, ujasiri wa utendaji na injili kuhubiriwa kwa nguvu.
Number 8, the confidence, the boldness of preaching the gospel of God.
Tufanye nini basi?
What then shall we do?
Namba 1,
Number 1,
tuwe wasomaji wa maandiko.
we have to be readers of the scriptures.
Huisha usomaji wa maandiko. Huisha.
Revive your reading of the scriptures.
Revive, yeah. Daniel 9:1-3.
Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Alisoma maandiko ya Yeremia 25:11.
He read the scriptures in Jeremiah 25.
Akajua nyakati.
And he knew the season.
Kwa nini tufanye hivyo? Mungu anapotutembelea
When God visits us,
hajagi hivi hivi, anakuja kwa wakati.
He doesn't just come, he comes for a particular time.
Huu ni wakati wa siku za mwisho.
These are the end, this is the end time.
Mungu anatutembelea sana.
God is visiting us.
Namba 2, toba ya kweli.
Number 2, the true repentance.
Toba ya kweli.
True repentance.
Ugeuka mawazo yako na kubadilisha njia uliyokuwa unaendea.
To turn your thoughts and to change the way that you were doing things.
Na kurejea kwa Mungu.
And to turn to God.
Namba 3, kiu ya kweli ya Bwana kuwepo katikati yetu.
Number 3, the true thirsty of God in our midst.
Tufanyeje basi Mungu aweze kututembelea?
What then shall we do for God to visit us?
Maombi yanayoendelea.
The continuous prayer.
Consistent prayers.
Consistent prayers.
Praying until something happens and continue to pray.
Omba mpaka kitu kitokee na uendelee kuomba.
Namba 5 ya mwisho.
Number 5.
Umoja wa mwili wa Kristo.
The unity in the body of Christ.
Umoja wa mwili wa Kristo.
Unity in the body of Christ.
Umoja wa mwili wa Kristo.
Unity in the body of Christ.
Hayo mambo matano na mengine ambayo Mungu amekuambia
These 5 things and the other things that God has told you, when these things happen,
yakitokea, utembeo wa Mungu utaonekana.
the visitation of God will be clear.
Sema katika jina la Yesu.
Somebody say, in the name of Jesus.
Ee Mungu Baba, naomba unisaidie.
Help me, Lord.
Hali ya moyo wangu tangia sasa, nitambue majira yako ya kunitembelea mimi katika jina la Yesu.
The state of my heart from now, may I know the season to visit me in the name of Jesus.
Amen. God bless you.
Amen. Mungu akubariki.